Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuelekea mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo wananchi Young African wanatarajia kushuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 siku ya Jumamosi mnamo saa 1 kamili jioni kwenda kuwakabili CR Belouizdad. Ikumbukwe mara ya mwisho mechi hii katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, Yanga walianza na CR Belouizdad wakiwa ugenini, ambapo mechi iliisha dakika 90 zikimalizika, ambapo Yanga alikula kichapo cha goli 3-0 wakiwa bado hawajapata chochote, huku wapinzani wao CR Belouizdad wakibuka na ushindi wa magoli 3 na kujipatia alama tatu za kibabe mbele ya wananchi Yanga. Lakini hatimaye huu ni mchezo wa raundi ya pili ambapo wataenda kucheza hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inawafanya hata uongozi wa Yanga hawaelewi itakuwaje. Ni mechi ambayo kiukweli ni pasua vichwa, ni pasua kichwa kwelikweli, kwa sababu katika kundi ambalo wapo wananchi Yanga ni kundi gumu sana, bora hata kundi ambalo wapo wekundu wa Msimbazi Simba, lakini katika kundi ambalo wapo Yanga ni kundi gumu sana ambalo linaumiza sana vichwa vya uongozi wa Yanga, lakini linaumiza vichwa vya uongozi wa Yanga, pia linaumiza vichwa vya uongozi kwenye upande wa mashabiki wa Yanga. Ni kundi ambalo ni gumu kwelikweli, pasua kichwa, kundi ambalo wapo wananchi Yanga. Lakini ndio hivyo, huku ndo kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, timu yoyote unapangwa nayo, na hii ni kazi ya shirikisho la mpira barani Afrika, wao ndo wanapanga kabisa, na hivyo hatimaye Yanga ikapangwa na kundi hili ambalo ni gumu kweli kweli. Ukiangalia katika kundi ambalo wapo Yanga, wapo pamoja na Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri, lakini pia wapo na CR Belouizdad, lakini pia wapo na Medeama. Lakini mpaka sasa hivi wananchi wana alama nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi katika kundi la ambalo wapo Yanga wanaongoza kuwa na pointi nyingi ni Al Ahly wakiwa na pointi zao 6, lakini katika nafasi ya pili wanafuatia CR Belouizdad wakiwa na pointi zao 5. Lakini pia nafasi ya tatu wanashikilia Young African ambao wana pointi zao 5 pia, lakini katika nafasi ya nne kabisa wanaoshikilia mkia ni Medeama wakiwa na pointi zao 4. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kundi bado bichi, yoyote anaweza akachukua ubingwa, lakini Yanga kwa namna yote ama nyingine katika mechi hii ambayo anaenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa ndio mechi pekee ambayo inabidi ashinde. Ikiwa atapoteza katika mechi hii, basi atakuwa na wakati mgumu sana, inabidi ashinde mechi hii hapa. Ikiwa atashinda Yanga atakuwa na pointi 8, kwa sababu sasa hivi ana pointi 5. Akishinda mechi hii atakuwa na pointi 8, na kisha kuwa na pointi 8, ikiwa ataenda huko Misri kucheza na Al Ahly, basi hata akitoka draw, hata usipofungana, akipata hata pointi moja tu tayari Yanga atakuwa ashapita. Kwa hiyo hizi ndo timu ambazo ni mechi ambazo ziko mbele ya Yanga, inabidi kwa namna yote ile ile aweze kushinda katika mechi hii ya CR Belouizdad, mechi ambayo inatarajia kuchezeka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni mechi muhimu sana kwa Yanga, inabidi ashinde kwa namna yote ile, afe mwezi afe mlinzi, inabidi afanye namna yote ile ile aweze kuhakikisha anashinda. Ikiwa atashindwa, atakuwa na wakati mgumu sana Yanga kuweza kuingia katika hatua ya robo fainali. Mpaka sasa hivi Al Ahly wao mabingwa watetezi hao kutokea huko nchini Misri wapo katika nafasi nzuri licha ya kwamba wamecheza raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili kwa marudiano. Al Ahly dhidi ya CR Belouizdad hawakufungana kabisa na wamesha tu kugawana pointi moja moja. Kwa hiyo tunaona kundi bado ni bichi, lakini kundi ni gumu, kundi ambalo wapo Yanga. Lakini pia hata mwanahabari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameomba pia mashabiki wa Yanga waweze kujitokeza kwa wingi sana siku hiyo, waweze kujaza uwanja, kwa sababu wachezaji wanapokuwa wanacheza uwanjani, lakini pia kukawa na vibe na kelele la mashabiki wakiwa wanashangilia, basi vibe hili huwafanya pia hata wachezaji wajitume uwanjani, wajitume kweli kweli, wacheze ili waweze kuhakikisha wanapata ushindi. Tunaona hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi hao kutokea huko nchini Misri, tunaona kazi kubwa ambayo alifanya Pacome Zouzoua, na mechi hii ambayo itachezeka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024, mechi hii imepewa jina maalum, itakuwa Pacome Day kwa sababu yeye ndo huwa anafanya sana kazi kubwa uwanjani. Tunaona hata Al Ahly baada ya kufunga goli la kibabe kabisa, goli ambalo lilifungwa na Percy Tau, lakini pia tunaona Pacome Zouzoua dakika zilizofuatana aliweza kufunga naye goli akazitikisa nyavu, hatimaye akagawana pointi moja moja na kutoka sare ya kufungana goli moja moja. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umeamua kuipa siku hii kuwa Pacome Day. Katika siku hiyo itakuwa ni Pacome Day, mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. CR Belouizdad ni timu ambayo iko vizuri kweli kweli, kiwango chao kiko vizuri, lakini pia wako vizuri kweli kweli. Tunaona hata magoli ambayo waliwafunga Yanga ni magoli ya kaunta tatu ambayo waliyafunga, kikweli ni magoli ambayo Yanga huwa anafunga sana magoli kama yale pale. Kwa hiyo Yanga inabidi waboreshe sana katika Katika eneo lao la mabeki ili hata watakapocheza nao basi waweze kuweza kuweka ulinzi wa kutosha, maana mpaka sasa hivi CR Belouizdad wanajua udhaifu na ubora wa Yanga jinsi walivyo. Kwa hiyo Yanga inabidi aboreshe sana kwenye upande wa mabeki, waweke ulinzi wa kutosha, lakini pia katika mechi hiyo inabidi waweke ulinzi wa kutosha pia na kuzuia, lakini pia wakati huo wanazuia, lakini pia wawe wanashambulia ili kuweza kuhakikisha wanapambana kwa namna yote ile, wanapata alama tatu. Hata wakishinda goli moja tu, lakini wasiruhusu goli lolote, basi wao alama tatu watakuwa wamezipata. Ndio hii ni mechi muhimu sana kwa namna yote ile, inabidi Yanga ashinde. Ikiwa atashindwa atakuwa na wakati mgumu. Ni mechi muhimu sana na hii na haya bwana, ndo mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Huku sio kombe la shirikisho, huku ni klabu bingwa ambapo Simba amekuwa akipambana sana licha kwamba amekuwa akishia sana katika hatua ya robo finali, lakini hatimaye wananchi nao wameamua kuingia huku. Ni baada ya kuibuka na ushindi kabisa katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika ambapo waliishia katika hatua ya fainali, hawakupata ubingwa lakini waliishia kupata medali za kimataifa, lakini hatimaye wameamua kuja huku kwenye upande wa klabu bingwa huku kwa babe zaidi. Kwa hiyo ndio maana Yanga amepangwa na babe zaidi, yani Al Ahly pamoja na CR Belouizdad. Huku ndo klabu bingwa kweli kweli. Timu yote utakayopangwa nayo huwezi kukataa wala huwezi kupinga, utapambana nayo kwa namna yote ile ili uweze kuonesha kweli wewe unaweza au hauwezi. Kwa hiyo mechi hii ni mechi muhimu, ndio maana Ally Kamwe msemaji huyu wa klabu ya Yanga amewaomba sana mashabiki waweze kufurika sana siku hiyo uwanjani, licha kwamba mechi imepangwa ni saa 1 jioni. Saa 1 jioni kabisa mechi ndio muda huo umepangwa rasmi kwamba itakuwa ni saa 1 kamili jioni siku hiyo ya Jumaa. Kuna mashabiki baadhi wamekuwa wakilalamika kwamba ni muda mbaya, bora angeweka mapema, lakini ndio hivyo shirikisho la mpira barani Afrika yenyewe ndio linapanga ratiba. Kwa hiyo ndio ratiba imeshapangwa, haiwezi kupanguliwa. Kwa hiyo saa 1 kamili jioni ndio mechi yao itachezeka, Yanga dhidi ya CR Belouizdad hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Siku zote timu inapokuwa inacheza nyumbani kwake, basi inabidi hakikishe kwa namna yote inaibuka na ushindi. Ukiwa umepoteza nyumbani kwako, basi unakuwa na wakati mgumu sana kwenda kushinda huko ugenini. Kwa hiyo Yanga inabidi afanye namna yote ile ili aweze kuhakikisha anashinda. Tunajua ni mechi ngumu na katika kundi lake ni gumu, lakini inabidi apambane kwa hali na mali aweze kushinda. Siku hii ya Pacome Day ni siku ambayo inatarajiwa kuwa ya moto, ambao Yanga wanahitaji kwenda kuweka historia kweli kweli hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe una maoni gani? Unadhani kweli kwa mwendo huu ambao unao Yanga, kwa mwendo huu ambao wanao Yanga, unadhani kweli wataweza kuchukua alama tatu mbele ya CR Belouizdad au watapoteza tena, watapigwa magoli ya kaunta tatu na CR Belouizdad kama walivyofungwa huko ugenini? Unadhani wewe una maoni gani? Unadhani itakuwaje? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo nasi tutazipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.